Alex rafiki yangu, mimi ninayo furaha kubwa sana siku hii muhimu. Najua kaka yangu Miguel amepata mke, tena mke kweli kweli. Alex, nimekufahamu kwa muda mrefu. Tumekuwa wote na pia nimekuona ukiwa unamtumainia Mungu. Usibadilike eti kwa sababu ya watu wabaya ambao wamekulea. Mama yako wa kambo atabaki kuwa tu mama yako wa kambo, lakini kwa sasa hivi unakwenda kuyaanza maisha yako mapya. Alex, nakutakia kila la heri. Asante sana Messi, asante kwa kuwa na mimi karibu. Asante kwa kunishika mkono katika kila kitu ambacho ninachokitaka. Unajua umekuwa kama ndugu kwangu. Hatukuzaliwa pamoja, lakini ulinipenda na ulikuwa tayari kuweza kunisaidia pia ninapopitia changamoto. Wewe ni mtu muhimu katika maisha yangu, sio tu wifi, lakini pia ni rafiki kwangu. Ni mtu niliyekujua kabla sijamjua Miguel. Kwa hiyo nakushukuru sana. Hayo yaliyopita nyuma tayari nimekwisha yasahau. Kwa sasa naendelea kuganga yajayo. Na hilo ndilo jambo la msingi Alex. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia maisha yako ya baadaye wewe pamoja na Miguel. Natumai kabisa siku ya leo pia mama yangu atahudhuria kwa sababu Miguel amekwenda kuongea naye. Kwa hiyo najua itakuwa ni siku nzuri na ya kupendeza. Nataka kila unapojisikia uchungu ukumbuke jinsi ambavyo ushindi ulivyopatikana kila tatizo linapotokea. Najua wewe ni mwerevu, najua wewe unajitambua. Kwa hiyo hakuna kitu kigumu chochote ambacho utakutana nacho kitakutisha. Unajua nini Messi, kama isingekuwa ni wewe sijui leo ningekuwepo wapi. Labda ningekuwa nimevunjika moyo, labda ningekuwa nimekata tamaa, labda ningekuwa najiona kama Alex sio mtu wa maana katika hii dunia. Lakini wewe ndiye ambaye umenionyesha njia na kuifanya njia yangu ikawa njia rahisi. Hata yale niliyopitia nikaona ni rahisi kwangu, ni kwa sababu yako Messi. Hebu twende, Miguel atakuwa anatusubiri. Harusi tusije tukaichelewesha. Wifi yangu mwenyewe, una haraka? Unaogopa kwamba Miguel atabadilisha mawazo? Hawezi, lazima jambo litimie leo hii.
Mama, wewe ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu, na leo ni siku muhimu sana katika maisha yangu. Natumai utakuwepo na mimi pindi nitakapokuwa namuoa Alex. Mama, unajua ni kwa kiasi gani ambavyo nilimpenda Alex. Unajua kwa kiasi gani nilivyokuwa namwombea Alex. Mama yangu ulishaniambia kwamba upendo wa kweli haufi, na ndicho kilichotokea. Natamani sana mama ungekuwepo katika shughuli yangu, kwa sababu unajua mimi na wewe namna ambavyo tulivyokuwa marafiki na kushikamana zaidi hata ya baba.
Miguel, mimi nakutakia kila la heri katika hiyo harusi yako, lakini siwezi kuwepo hapo na wewe unajua tayari ni mengi yalishatokea, na mimi sitaki kuenda kuwepo pale kwa ajili ya kujitia aibu. Wewe nenda kaoe. Mimi kama mama yako moyoni mwangu ni pasafi kabisa, na wewe ni mtoto wangu. Miguel, kila wakati utakuwa ni wa kwangu. Sema sasa hivi umekuwa mtu mzima na utakuwa na maamuzi yako binafsi, lakini wewe bado ni mwanangu na nakupenda sana.
Kutakuwa na umuhimu gani kama mama yangu hautokuwepo? Kwa sababu nilitarajia niweze kukuona. Unajua mama ni kitu kikubwa sana. Afadhali angekuwa hayupo, lakini mama yangu wewe hupo, na ni mtu wa karibu sana na mimi. Mama, mimi sidhani jambo ambalo mimi nimelifanya la kumuoa Alex linaweza kuvunja uhusiano wetu mimi na wewe. Alex atabaki kuwa mke wangu na wewe utakuwa mama yangu, tena mama yangu kipenzi.
Usiseme hayo maneno. Hayo maneno yananiumiza moyo na kunichoma moyo. Lakini mimi niseme tu, mwanangu, nakutakia kila laheri huko unakokwenda. Alex akapata kuwa mke bora, na ninaomba aweze kukutunza vizuri kama mboni ya jicho langu. Naomba aweze kukubeba kama mtu ambaye nilivyokuwa na kutunza mimi. Miguel, umekuwa baba sasa hivi, umeweza kufunga mkanda wa suruali mwenyewe, ukavaa viatu mwenyewe, sio kama kipindi cha nyuma nilivyokuwa nakuvisha mimi. Nikutakie kila laheri mwanangu.
Bado nasisitiza mama, iwapo ningekuona katika shughuli yangu ningefurahi zaidi. Zingatia hilo.
Dada yangu umependeza sana, umevutia. Natumai kama mke wangu na yeye angeweza kuacha yale yote anayoyafikiria na kuweza kuwepo hapa, lakini ninavyomjua Rosa, Rosa ana ego.
Rosa ana vitu ambavyo vinaweza vikamfanya asiweze kuja hapa kutokana na yale maneno ambayo amewahi kuongea huko nyuma, lakini sidhani kama mtoto wake anaweza kuyakumbuka. Huo ni ujinga. Angekuja tu na kuhudhuria.
Kaka yangu, hupaswi kukaa na kuanza kujiuliza mambo hayo. Huyo Rosa akitaka atakuja. Miguel ni mtoto wake, sio mtoto wa tofauti. Kwa hiyo mimi sidhani kama wewe unatakiwa kukaa kwa uchungu na kuanza kufikiria hayo yote. Atakuja, na kama hatokuja, mtoto wake atamsamehe na kuelewa dhamira ya mama yake. Lakini sidhani kama Rosa, hata kama tunamsumbua, ana dhamira mbaya kwa watoto wake. Hawezi kuwafanyia vibaya.
Ni kweli, lakini kama angekuwepo hapa, maana yake ingeleta picha nyingine nzuri zaidi. Najua kabisa Miguel angefurahi zaidi. Miguel ni kijana ambaye ni jasiri. Mimi na Rosa tumekuwa na watoto wawili tu ambao tunawajali na kuwapenda kwa dhati kabisa. Tulitamani kuweza kuona siku zao muhimu kama hizi. Rosa angeweza kuacha yale ambayo anayoyafikiria na kuweza kujumuika pamoja kama familia, kuweza kushangilia. Haijalishi una vitu gani, lakini ni mtoto wako.
Na kuelewa kaka yangu hayo yote unayoyasema, lakini hilo tumwachie Rosa. Limebaki kwa Rosa. Yeye mwenyewe ndo atakayeamua anataka kuendelea kujenga ule mshikamano mzuri katika familia yake ama anataka kubomoa. Lakini kaka yangu, mimi ninavyomjua Rosa na kiburi chake chote na jeuri yake, sidhani kama anaweza kumwacha Miguel ambaye ni kipenzi chake bila kuhudhuria katika shughuli yake hii muhimu. Hebu ngoja tuone, kwa sababu bado muda upo.
Bwana Miguel, unamkubali Bi Alex kuwa mke wako wa ndoa kwa shida na raha, taabu na dhiki, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nakubali. Namuomba Mwenyezi Mungu aweze kunisimamia na kunisaidia katika agano hili. Nawe Bibi Alex, je, unamkubali Bwana Miguel kuwa mume wako wa ndoa kwa shida na raha, taabu na mateso, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nakubali. Namuomba Mwenyezi Mungu akapate kunisimamia katika agano hili ili nikapate kulitenda agano lake kwa mapenzi yake.
Basi kwa mamlaka niliyopatiwa na Mwenyezi Mungu, ninakuunganisha wewe Bwana Miguel pamoja na Bi Alex mkapate kuwa mume na mke, na kwa ahadi mlizoziweka mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akapate kuwasimamia katika ndoa yenu takatifu. Bwana Miguel, unaweza kumbusu Bibi Alex kama mke wako halali sasa.
Nafasi ya Alex ndo nilitakiwa niwe mimi, lakini hebu angalia Alex alivyokuwa na furaha. Naomi, nimebaki mimi kama msimbe, sina mume, sina chochote, sina kazi, sina mwanaume. Namtakia kila laheri Alex. Tumejitahidi sana, lakini inaonekana hii ndo ilikuwa hatima yake. Mwanangu, najua kuniona kwako hapa kunaweza kukawa kumekushtua kidogo, lakini nikwambie Alex, mimi sio mama bora kwako, lakini bado pia sio mama mbaya kihivyo. Nimekutendea mambo mengi ya ubaya, lakini bado ulikuwa unanisamehe. Alex, kumbuka wewe ni familia yangu, na isingekuwa vyema mimi bila kufika hapa na kuomba msamaha wa dhati kabisa. Nisamehe binti yangu. Mama, tayari nilishakusamehe kwa sababu yale ambayo nilikuwa nikipitia ndiyo yaliyonifanya mimi nikafika hapa. Wewe ni mama yangu na hakuna kitakachobadilisha hicho chochote. Kwa hiyo mimi nikwambie tu uwe na amani mama. Nashukuru kwa kuhudhuria siku yangu muhimu. Nimefurahi kuweza kukuona. Nikuombe uendelee kukaa kwa furaha, usikae kama tuna matatizo. Sisi sote ni binadamu. Asante mwanangu, umependeza sana. Nikutakie kila laheri katika ndoa yako. Asante mama.
Najua ulizani sitofika.
Mama, nimefurahi sana kukuona katika harusi yangu, na leo nimeamini mama yangu unanipenda kwa dhati. Mama, mimi nafurahi kwa kuja kuweka baraka katika harusi yangu. Wewe ulikuwa ni mtu muhimu sana katika maisha yangu, rafiki yangu.
Na upendo wangu mimi na wewe hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuuondoa.
Ningewezaje kukosa siku muhimu kama hii? Singeweza kukosa hata kidogo, na nisingeweza kuweza kujisamehe. Miguel, nakutakia kila la heri mwanangu. Nimefurahi na mmependeza. Hongera sana mwanangu.
Asante sana mama yangu kipenzi, nakupenda.
Nakupenda pia mwanangu. Mimi niseme mwanangu, mzazi akosei, nisamehe sana, lakini pia nikukaribisha katika familia yangu. Nimekukabidhi kijana wangu ambaye ni roho yangu, nampenda kwa moyo wangu wote. Naomba umtunze vizuri kama vile unatunza lulu, kama unamtunza mtoto wako. Ninakuomba akiwa na mawazo, akikusumbua, rudi njoo niambie mimi mama yake, najua namna gani ya kuweza kuzungumza naye.
Nashukuru mama, na usijali kuhusiana na hilo. Na kama kuna sehemu ambayo nilikukosea, tafadhali mama yangu naomba unisamehe. Nashukuru kwa kunipa dhamana ya kuweza kuwa na Miguel. Nampenda Miguel na ananipenda pia. Nitamlinda na kumtunza na kuahidi hilo.
Hiyo ndo furaha yangu, na iwapo ukitekeleza hayo yote, mimi na wewe tutakuwa marafiki wakubwa kabisa.
Nimefungwa kifungo cha maisha, siwezi kufanya chochote, ni kama maisha yangu yameishia huku gerezani kwa kosa kidogo tu. Kama ningeachana na yule mwanamke siku ile, haya yote yasingenikuta. Hebu nitizame mimi sasa, nguvu, ndoto na kila kitu changu kimeishia huku gerezani kwa ajili ya tamaa ya muda mfupi tu.